Mkuu wa wilaya Ilala, kakaangu Enga, mwenyekiti wa BMT, viongozi mlioko hapa wa bodi ya Simba, viongozi wenzangu kutoka TFF, familia, ndugu waombolezaji wote mlioko hapa, mabibi na mabwana, poleni sana. Sisi kama shirikisho la mpira wa miguu, msiba huu pia ni wa kwetu. Kaka yangu Hans Poppe, wakati tunaingia kuwa rais wa TFF, nilimteua kuwa mjumbe wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, na siingii kwenye vikao, lakini feedback niliyokuwa naipata kwenye vikao, alikuwa mwadilifu, ingawa kuna watu walikuwa na wasiwasi ile kamati kidogo ni nyeti, kwamba anaweza akaleta usimba wake, lakini hakufanya hivyo. Alikuwa na upendo mkubwa, alikuwa hana kinyongo wala kisasi. Na mfano mmoja singependa kusema, lakini baada ya watu kuzungumza nikaona lazima nizungumze hili jambo. Kulikuwa na sakata la Morrison, yeye ni mjumbe wa ile kamati. Kamati ile kutokana na taratibu zetu ilibidi asiwemo kwenye kikao kile kwa sababu ilikuwa inahusu usajili na yeye alikuwa ni mjumbe wa kamati ya usajili. Alivyokuwa nje kule hahusiki na kile kikao, waandishi wa habari wakampigia simu, akacomment binafsi kwa ule ukereketo wake wa Simba kwamba ile swala ni dogo tu, anashangaa linachukua muda mrefu, siku tatu. Kikawaida sisi kama TFF alipelekwa kamati ya maadili akaadhibiwa. Baada ya ile adhabu akawa ananipigia simu, niliogopa kwenda namwahidi tu nitakuja, nitakuja, siendi. Baadaye nikakutana naye, President, mbona unagoma kuja na tumekubaliana tutafutane? Nikamwambia nitakutafuta. Na wewe bwana mkali, kuzungumza vile tu watu wako wameshanipa adhabu. Nipeni barua basi nikatekeleza hiyo adhabu, kwa maana ya kwenda kulipa ile faini. Nilikuwa naogopa kwamba amekasirika, kaka yangu ameuziwa na kamati yangu, lakini alilipokea na akaendelea kushirikiana na TFF na akaendelea vile vile. Kwa hiyo alikuwa ana upendo, hana kinyongo na ni mkweli na halipi kisasi. Mimi amenisaidia sana timu za taifa. Kama mnavyojua, tunapokuwa na majukumu ya timu za taifa kuna changamoto mbalimbali. Katika watu ambao wamekuwa wananisaidia ni mmoja wapo yeye. Kitu kikubwa sisi kwenye taasisi yetu, yale yote mazuri na mengine ambayo ametushauri ambayo yanatija, tutaendelea kuyatekeleza kwa ajili ya kumwenzi. Tuna mengi ya kuzungumza. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amina.
Asante sana Mheshimiwa Karia. Naomba tu nafasi hii kumkaribisha.